Karibu Tabora, karibu Toronto.
Wahenga walinena hujafa hujaumbika. Usemi huu unamfanya mtoto Aika Neli Mloka, mkazi wa mtaa wa Urban Kota, kata ya Malolo, manispaa ya Tabora, kuwa na huzuni kubwa kutokana na tatizo alilonalo la ugonjwa wa sikoseli na kupelekea kuzima ndoto yake ya kuendelea na masomo.
Naomba Tanzania mnisaidie kupata chombo cha usafiri cha kuendea shule. Ninapotembea kwenda shule naumia, mguu unaniuma sana, nachoka. Natamani nisome niwe daktari nawatibu watu.
Huyu ni Aika Neli Mloka ambaye anajitahidi kusema kwa sauti yake ya unyonge iliyobeba hisia ya tamani ya kuondokana na mateso ya maumivu yanayosababishwa na ugonjwa wa sikoseli ili aweze kupata mwanga wa mafanikio kwa kupata elimu bila kikwazo. Watu walio na hali ya Aika, yaani wanaosumbuliwa na sikoseli, huwa wana upungufu wa chembechembe nyekundu kwenye damu mwilini, hali inayowafanya wawe wagonjwa kila uchao. Mama mlezi wa mtoto huyu Maria Joshua Swai anadai Aika amekuwa akisumbuliwa na tatizo hilo tangu 2014.
Huyu mtoto alianza kuugua kuanzia 2014 nilivyoenda kumchukua akiwa Morogoro, ambapo alikuwa anaumwa, mama yake alikuwa amemfungia ndani. Nikakabidhiwa mtoto na mwenyekiti wa mtaa, nikaja naye Tabora. Lakini huyu mtoto alikuwa na changamoto ya kuugua, sikujua mtoto ana shida gani. Lakini baada ya kumpeleka hospitali kashauriwa nimpime sikoseli. Baada ya kumpima sikoseli, majibu yakatoka mtoto ana sikoseli. Baada ya hapo tuliendelea na matibabu 2015 tukaendelea na matibabu, hali ya mtoto ikazidi kuwa sio nzuri, ndio kunipa barua ya referral kuanzia 2019, pewa barua ya referral kumpeleka Muhimbili.
Maumivu makali kwenye mifupa karibu na viungo na fumbatio, vipindi vya homa mara kwa mara kutokana na malaria na maambukizi ya bakteria imekuwa ni sehemu ya changamoto anazopitia.
Changamoto kubwa anayoipitia huyu mtoto ni mifupa. Mifupa inamuuma sana. Akianza kuumwa mifupa humu ndani hatulali. Changamoto ninazozipata ni zile dawa. Wakati huo nikiwa na pesa nilikuwa nampeleka Muhimbili, akawa anapewa zile dawa na matibabu, akawa zinamsaidia na anaweza kwenda shule. Baada ya kuambiwa nimrudishe tena Muhimbili, nilishindwa kumrudisha Muhimbili kutokana na kipato changu ni kidogo, uwezo sina wa kumrudisha tena Muhimbili.
Raimundi Simbo ni jirani pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Dunia Solehe, wanakiri mtoto huyu anahitaji msaada wa haraka.
Huyu mtoto anaumwa na wakati mwingine anatuita kuja kumsaidia kuweza kumpeleka hospitali. Huyu mtoto akiwa anaumwa mifupa, ana shida ya kuugua mara kwa mara.
Ukilinganisha na hali zetu za uchumi, kwa kweli familia haina uwezo wa kuweza kumhudumia kwenda kumsaidia kupata matibabu, na nimejitahidi sana kuwaingiza hata kwenye mpango huu wa kaya maskini katika awamu ya pili, lakini majibu hayajatoka. Nategemea labda kama Mungu atakuwa amesaidia, labda mwaka huu wanaweza wakaingizwa.
Saidi Mohamed ni mkuu wa shule ya msingi Miemba, manispaa ya Tabora, anaposoma mtoto Aika. Anathibitisha mahudhurio yasiyoridhisha kutokana na afya yake.
Kwa hiyo mara nyingi kutokana na hali zake hizo zinazompelekea huyu kijana kuwa anaugua mara kwa mara, mahudhurio yake darasani yanakuwa sio mazuri. Lakini kwa kuwa tunajitahidi kupambana naye kadri ya uwezo wetu, na sasa kijana mpaka mwaka huu tangia mwaka 2021, mwaka 2022 na sasa 2023, huyu kijana anaweza kusoma, lakini bado ana matatizo ya kuandika vizuri. Matamanio yangu si mimi tu, bali hata walimu wote hapa shuleni tunaguswa sana na changamoto zinazompata huyu mtoto za mara kwa mara kuwa anaugua ugua mara kwa mara. Tunaiomba serikali na wadau mbalimbali wa elimu waweze kuliona ili waguswe, waweze kumsaidia huyu kijana ili aweze kupata matibabu ili aweze kurudi katika afya yake ya kawaida, aendelee na masomo kama vijana wengine.
Na hili ndiyo ombi la Bi Maria Swai kutokana na changamoto anazopitia mtoto Aika.
Ombi langu kwa Watanzania, mnisaidie gharama za kufata dawa Muhimbili, kwa mwaka ninaenda mara 3. Ombi la pili ilikuwa naomba atafutiwe shule nzuri na usafiri kutokana na changamoto aliyonayo, kwa sababu kuna dawa anazotumia kila siku kila siku asubuhi, na hiyo lishe yake, ili aweze kupata afya ya kuimarisha hiyo mifupa yake.
Atakayeguswa kumsaidia mtoto Aika atumie namba 0684 816 355 au apige kwa maelezo zaidi. Idini Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.